Wa Maelezo TV, tupo katika hospitali ya Amana hapa jijini Dar es Salaam, ambapo wenzetu ambao walipata madhila ya ghorofa kuanguka katika mtaa ule wa Congo jijini Dar es Salaam wamefikishwa hapa kwa ajili ya kuweza kupata huduma. Sasa twende tukasikia baadhi ya shuhuda zao na nini ambacho serikali imeweza kuwasaidia mpaka hapa walipo katika hospitali hii ya Amana. Naam, kwa majina?
Kwa majina naitwa Epi Baltazar. Namshukuru kwanza Mungu alionitendea miujiza kutoka asubuhi saa 2 Jumamosi mpaka kuweza kufika saa 3 au saa 3 nadhani leo Jumapili ndo tumeweza kutoka. Tunamshukuru Mungu. Haikuwa rahisi wala sina cha kusema zaidi kikubwa, ila serikali kama muamini inafanya kazi na imeweka watu ambao ni sahihi sana, walitusaidia, walishirikiana na ndugu zetu. Kama mlikuwa mnasikia sauti inayosema Quality Fashion ndo duka tulilopo watoto 10 au watu 10 tukaweza kufikiwa. Lakini tulivyokuwa tunasikia wale wanajeshi wanatindua, tulizania ni kitu kirahisi sana. Haikuwa kitu kirahisi wala sio chepesi. Na ukisikia swala la kifusi mahali, msilichukulie jambo jepesi na msipende kulaumu kabla mjajua, au mnaposikia sijui askari hawajafika, hawajaamua kufanya hivi, hawajawasikiliza watu ambao wamepata tatizo, tusiwe wepesi wa kuhukumu sana. Hapana, haikuwa jambo rahisi kabisa kabisa kabisa. Walivyoweza kupunguza kifusi, wireless zikaweza kutupata sisi ambao tuko kwenye kifusi, tukaweza kuongea. Walikuwa na utaratibu wao mzuri sana kutusikiliza, na ndugu zetu wakaambia duka la Rich Fashion liko sehemu gani, wakaweza kutufuatilia. Sasa kwenye kutufuatilia, jamani, mkiambiwa hicho kifusi, hilo gorofa na hizo nondo zilizokuwepo, kuna makabati wamebomoa, wametukuta, wametindua nondo. So yani ukitoka hivi nje sasa ndo unakuta na nondo, yani nondo nondo, sio vinondo vyepesi, kuna nondo alafu na mawe yale kifusi kilichokuwa kimetumwajikia. Sikia tu kwamba kifusi, lakini mahali tulipokuwepo nilichokuwa nangojea tu ni mwisho wa kutokuongea basi, lakini sio rahisi. Wamejitahidi kwa sababu walijua kwamba wakichota ule, yani wakitindua jinsi watu wanavyopiga makelele, fanyeni hivi, fanyeni vile hivi, wasingetupata, kwa sababu kila bado wanavyogusa ule udongo sisi tunatikitia kwa chini, tunakuwa kama shimo. Wakasema sio hivyo, wametusikia saa 5 ya usiku mahali tulipo, fikirieni tumetoka leo saa 3 asubuhi wanatutoa. Haikuwa rahisi. Na wanachota udongo tunasikia kwa ndoo. Wametuingizia oksijeni, ukiambiwa uingize oksijeni mpaka wametukuta. Haikuwa rahisi. Mungu awabariki sana, na wale maskari mwafikirie, wametufanyia jambo gumu sana mpaka kuweza kutukuta. Wanatuambia jivuteni, jisogezeni, tunawakuta, wanatutia moyo na wametufanyia upendo. Yaani haikuwa rahisi. Mungu awabariki, tunamshukuru sana Mungu, pia tunashukuru sana watendakazi wa serikali waliotetea mpaka tukaweza kufika. Tunashukuru ndugu zetu wachungaji na kila mtu aliyojitahidi kutuombea, tumeweza kutoka, tuko salama. Haikuwa rahisi, haikuwa rahisi, ndio jibu naweza kusema tu. Tusiwe wepesi wa kuhukumu, tuwe wepesi wa kusikiliza basi. Watu kubaki wapo, tulivyoingia hiyo section ya juu walikuwepo wengi. Yani walikuwepo wengi, lakini tuliotoka tumeshafikia watatu. Yani wao walikuwa wamefika, wametufikia sisi hapo sehemu kwa Rich Fashion ni wadada watano, wadada wanne, mimi Happy, Yasinta na Linda na Neema.
Neema mimi sijui, Linda bado sijajua, lakini Yasinta na Happy tumetoka na Michael ametoka.
Pole sana.
Lakini wengine wako wengi na sijui kama watakuwepo kwa sababu kifusi sielewi. Hivyo.
Yasinta Alfred Mganda.
Na Yasinta, hebu tuambie hali ilivyokuwa mpaka unafikiwa, unaokolewa mpaka dakika hii, na pengine yamezungumzwa mengi kwenye mitaa kwamba jamani tumesitisha, tumefanya.
Yaani mpaka nikaandikiwa rest in peace mtandaoni. Kiukweli Mungu wangu anaishi. Tulisali sana. Tulimuita Mungu, Mungu akatusikia, wakatuma wanajeshi wakaja kutusaidia. Yaani tunashukuru sana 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 sana.
Kuna wengine walikuandikia rest in peace, lakini uko hai. Hebu waambie sasa kwamba Yasinta anazungumza kutokea Amana na hali yake ikoje.
Naendelea vizuri kabisa, namshukuru Mungu, sitaishi, sitakufa bali nitaishi kuyasimulia matendo makuu ya Bwana. Namshukuru sana Mungu kwa kweli.
Na pale hebu tupe masimulizi hadi wewe wanakufikia pale ndani. Yaani mtu ambaye hakuwepo apate picha. Naam, karibu.
Yaani kiukweli mpaka wanatufikia. Michael alikuwa ana simu ndo akatusaidia kuwapigia ndugu zake, wakawapigia wanajeshi, then ndo wakaja kutusaidia wale wanajeshi. Na mimi nilikuwa nimefukiwa kabisa na kifusi mpaka sasa hivi mguu haufanyi kazi. Lakini Mungu ni mwema, nimetoka salama kwa kweli. Serikali inafanya kazi kwa kweli. Kwa jinsi nilivyookolewa leo, wanafanya kazi sana.
Mmekaa muda gani kule chini?
Jumamosi saa 3 kamili asubuhi, tumetoka Jumapili saa 3 asubuhi.
Masaa 12.
Masaa 12 na nimetoka nikiwa hai kwa kweli, namshukuru Mungu.
Poleni sana.
Asante.
Naitwa Michael Vincent Pauli. Shukuru sana mkuu wa mkoa Mama Samia, wamepambana sana miradi yayo. Alikuwa ananipigia simu na wasiliana naye na muelekeza simu ya kuvunja huku, maana ile gorofa imeanguka kama saa 3. Baada ya kudondoka, sisi ile duka letu lina midoli mingi. Kwa hivyo kuja kile kipagea ikabalansi kuni nini kunimeza. Kwa tulikuwepo chini, tulikuwepo kama watu watano. Unaona? Baadaye kipindi napigwa simu na waeleza ni jinsi ya sehemu ya kuvunja tupate msaada. Lakini chini ilikuwa tunasikia watu kama wanavunja, wanatupita. Unaona? Tukakaa vile vile. Lakini simu ndio imenisaidia sana. Yaani simu ndio imeniokoa sana. Alafu vile wanajeshi, kama kuna uwezekano wa kuongeza vyeo basi waongezwe. Yaani waongezwe kabisa. Sababu sehemu tulivyotokea, sababu toka saa 3 tumetoka saa 2 kama na nusu leo. Hapo hii sehemu mpaka jamaa anakuja ile saa 8 usiku ilikuwa anatumia tochi. Yule alikuwa anatumia tochi. Kwa akimulika, baadaye namulika, namuelekeza bwana gonga hapa. Baadaye kweli nikaona mwanga fulani ile tochi yake. Baadaye nikamuelekeza nini, akatufikia pale sehemu ya tukio. Kile sehemu tulivyotokea. Sehemu pabaya sana. Lakini nashukuru sana. Sina kingi cha kuongea kwa Mama Samia. Kitu ninachomuomba, kama kuna uwezekano yoyote ya kuongeza vyeo wale watu waongeze kabisa, na mkuu wa mkoa wako vizuri sana. Hali sababu tulikuwa tushakufa kabisa. Kwa hiyo nashukuru sana. Tumekaa toka gorofa linadondoka saa 3. Sasa tumekuja kutolewa kama saa 2 leo Jumapili. Lakini pale chini yani tulikuwa, yani pumzi zilikuwa zinatubana, afu kiu sana. Sawa. Kwa hiyo saa 9 usiku baada ya kuingia wanajeshi wakati wanafanya wanakuja kutuokoa, wakatugia ile geni sijui, akadumbukizia pale, akanipa na maji, nikachukua ile maji nikawapa na hao wenzangu wote wakawa wanakunywa. Lakini kuna wengine kifusi ilikuwa kinawabana. Lakini kitu tunachoshukuru sisi wawili tukakaa pale, mimi na dada yangu hapo, dada Epi, hatujaumia hata kidogo yani. Yaani hiko ndio kitu tunachoshukuru Mwenyezi Mungu. Pale wakati wa kwanza kabisa yule mwanajeshi wakati anaingia aliniambia nimtoe yule dada, nikawa namsaidia yule sababu pango lilikuwa ndogo.
Palikuwa sehemu palikuwa na nondo zile. Kwa nikamtoa yule, ikawa nimedumbukiza kichwa kwa mbele, wale wanamvuta mimi nampa support ya miguu kumvutia kwa mbele. Baadaye nikawa nimetoka mimi. Nilitoka mimi akatoka yule Asinta. Kwa nini niliwaacha wawili. Lakini watakuwa washawafikia, inawezekana wako wodini. Na sisi hali tunashukuru mkuu wa mkoa Mama Samia katupambania mpaka tumetoka. Watu wanaozungumza hivyo wanazungumza tu sababu kuna mitandao. Lakini si watu walitudondokea kifusi mpaka tumekuja tumeokolewa. Hatuna kitu cha kudauti. Namshukuru sana mama na mkuu wa mkoa.
Zoezi la uokoaji ukitaka kulizungumzia mpaka unafikiwa, huna utaalamu wa uokoaji, lakini hatua ya kwanza mpaka ya mwisho unafikiwa, unaweza kuizungumziaje?
Yani hatua mpaka ananifikia sababu ilikuwa natumia simu. Yule jamaa namuelekeza na mimi naongea mpaka akatufikia pale. Kwanza yule jamaa mpaka anatufikia. Yani yule jamaa yani wa vyeo kabisa. Sina kitu cha kutoa. Lakini ningekuwa na kitu, yule jamaa ilitakiwa nitoe yani kitu chochote. Yani mpaka atufikie yule mwamba sababu kaumia mwenyewe humu mote. Na akatuvuta, ananisaidia, atugea maji, anatia bomba. Namshukuru sana. Sina kitu cha kutoa, lakini ningekuwa na kitu chochote ningetoa. Nashukuru sana. Namshukuru mkuu wa mkoa Mama Samia. Wanaoongea wanaongea, lakini si yaliotukuta tulikuwa tushakufa kabisa. Ingekuwa serikali haijali tulikuwa tushakufa. Toka jana saa 3 mpaka leo saa 2 tunatoka. Tulikuwepo chini. Nashukuru sana.
Kwa majina naitwa Emmanuel Maeda, ni daktari katika hospitali ya rufaa ya mkoa wa Amana na ni msimamizi wa huduma za dharura katika hospitali yetu ya Amana. Toka jana kulivyotokea ajali ya kuanguka kwa jengo Kariakoo, tumepokea majeruhi ambao wameletwa katika hospitali yetu. Idadi yao mpaka tunavyoongea sasa hivi tumepokea 18, na katika hao tumepokea 20, na katika hao tuliowapokea tumeshawahudumia 12 ambao wamesharuhusiwa, na sasa hivi tunavyozungumza 8 wako katika hospitali yetu. Katika hao 8 walioko katika hospitali yetu ni mgonjwa mmoja ambaye amewekwa kwenye chumba cha uangalizi maalum kutokana na hali yake kwamba bado haijatengemaa, japo inaimarika kadiri muda unavyozidi kwenda. Wengine wote waliobaki wagonjwa katika hali nzuri, wako kwenye uangalizi, na muda ukifika watakapopata majibu yao ya vipimo walivyofanyiwa tutawaruhusu. Sisi tunapenda kushukuru sana uongozi wa hospitali ya rufaa ya mkoa wa Amana kwa jinsi ambavyo waliweza kutusaidia kuhakikisha kwamba tunaweza kuwahudumia wagonjwa ambao tuliwapokea, kwa kuhakikisha kwamba watumishi tunaunganisha nguvu zetu na tukaweza kuwahudumia wagonjwa kwa pamoja. Lakini tunaishukuru sana serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa jinsi ambayo imewekeza katika huduma za dharura. Wagonjwa wote waliofika katika hospitali yetu waliweza kufanyiwa vipimo vinavyotakiwa, kwa mfano kufanyiwa CT scan, X-ray, ultrasound, na tukaweza kujua kwamba tunavyowahudumia wamepata majeraha ya aina gani kabla ya kuwapa tiba ya aina yoyote. Na wale ambao walionekana kwamba hawana matatizo yoyote waliruhusiwa jana. Unaona idadi ya wagonjwa 12 waliruhusiwa hiyo hiyo jana. Na wale ambao tunao wameshafanyiwa vipimo na wenyewe wanaendelea vizuri. Lakini pia tunashukuru pia kwa upande wa uwekezaji ambao uko kwa idadi ya watumishi ambao sasa hivi tuna madaktari bingwa. Kila mgonjwa ambaye tulikuwa tunamuona tulikuwa tunahakikisha kwamba tunapata consultation ya kibingwa kabla ya hawa wagonjwa kuruhusiwa au kuendelea na huduma nyingine. Lakini pia wauguzi pamoja na watoa huduma nyingine, watoa huduma za afya ya jamii, social workers, wametusaidia sana kuhakikisha kwamba jinsi ya kulisimamia tatizo hili limeweza kwenda kadiri inavyotakiwa. Mpaka hapo kwa kweli nashukuru kwa jinsi ambavyo mmekuja kuzungumza na sisi. Tunawatoa hofu wananchi wote kwamba kunapotokea matatizo yoyote wakimbilie hospitali yetu ya rufaa ya mkoa ya Amana, ambapo serikali imejitahidi kuwekeza na iko tayari kuwahudumia.
wananchi. Asanteni sana.
Kwanza napenda kumshukuru Mungu. Jina langu naitwa Norbert Oswald Simon Mlelwa. Yaani mpaka nilipofikia nina hali nzuri, yaani nina hali nzuri sana. Yaani nilipofika na sasa nilivyo ni vitu viwili tofauti sana, na nimekaa kwa muda mchache tu, masaa machache tu hapa nimekaa, maana nilianzia na nilio Muhimbili wakanileta hapa. Kwa maana hiyo mimi nashukuru sana. Hali nilionayo ni hali nzuri, maana nilikotoka, nilikopatia ajali mpaka nilipofika hapa ilikuwa ni hali mbaya sana. Kwani nilikuwa sitegemei kuwa nitafika hapa, kwa sababu mwenzangu mwenyewe sielewi nani kama nani blaza wangu yupo au alishafariki, sielewi mpaka sasa hivi, sina taarifa zozote, maana tulitoka kwenye tukio la ajali, maana sielewi. Yaani kwa jinsi mazingira nayoona hapa ni mazingira mazuri sana kwa upambanaji. Madaktari naona wanajitahidi kila njia, wanajitahidi sana, wanajitahidi sana kwa kila njia kutusaidia, wanaokoa maisha yetu. Mimi nashukuru sana, nashukuru sana. Mazingira ni mazuri na ndugu zetu madaktari wanajitahidi kupambana kuokoa maisha yetu. Mazingira ni mazuri sana, mazingira ni mazuri na wanajitahidi sana. Mimi nilikuwa siamini kuwa wana uwezo mkubwa kufanya kazi hivi, lakini leo ndo nimegundua ndugu zetu wana uwezo mkubwa sana wa kufanya kazi, wana uwezo mkubwa sana. Nadhani wewe mwenyewe unafahamu, sio wagonjwa sometime. Wagonjwa unaweza kukuta kitu kidogo tu unamfokea daktari, lakini wao wamekuwa wavumilivu sana, wavumilivu sana. Nashukuru sana.
Linda Kwai. Tulikuwa nayo ilikuwa kidogo imeleta changamoto, lakini tunamshukuru Mungu, serikali imetusaidia kutoka mpaka hapa, maana waliwapigia wanajeshi wametusaidia kutuokoa. Kwa hiyo ndio hivyo, tulisaidiwa. Tukio lilivyotokea, tulikuwa asubuhi tumemaliza shughuli zetu, tumekaa, ghafla tu tukashangaa tumepata naniliu kama vile tetemeko, tukakosa jinsi ya kwenda, jinsi ya kwenda kurudi, tukaporomokewa pale. Ilikuwa mida saa 2 asubuhi. Kwa hiyo pale mpaka kuja kupata huduma ilikuwa ni mida ya saa 5 usiku leo. Na tunamshukuru Mungu kwa jitihada za serikali, tumpigia mkuu wa mkoa akatusaidia, akatuletea wanajeshi, akatusaidia kutuokoa. Na kwa kweli hali sio nzuri, maana kuna baadhi ya wenzetu walifariki. Ilikuwa sio nzuri kwa kiujumla, ilikuwa sio nzuri. Kwa matukio mengi sikumbuki, lakini ilikuwa sio nzuri kabisa, maana tulikuwa tunakosa pumzi saa nyingine, hatuoni pa kutokea hivyo. Nadhani ni nzuri kwa sababu bila wao tusingetoka leo, bila wao tusingetoka. Mkuu wa mkoa akatusaidia sana, kutuletea wanajeshi, wametusaidia kutuokoa kwa kweli. Naipongeza serikali.
Asante sana, pole.
Asante.
Kwa majina?
Naitwa Linda Kwai.
Nani?
Linda Kwai.
Linda Kwai. Hebu tuambie dada Linda, hali mliokuwa nao tangu tukio limetokea, mazingira mazima yalikuwaje kwa ambao pengine hawafahamu, na mpaka jinsi ambavyo Mwenyezi Mungu amekusaidia na serikali umeweza kuokolewa?
Kwa hiyo tulikuwa nayo ilikuwa kidogo imeleta changamoto, lakini tunamshukuru Mungu, serikali imetusaidia kutoka mpaka hapa, maana waliwapigia wanajeshi wametusaidia kutuokoa. Kwa hiyo ndio hivyo, tulisaidiwa. Tukio lilivyotokea, tulikuwa asubuhi tumemaliza shughuli zetu, tumekaa, ghafla tu tukashangaa tumepata naniliu kama vile tetemeko, tukakosa jinsi ya kwenda, jinsi ya kwenda kurudi, tukaporomokewa pale. Ilikuwa mida saa 2 asubuhi. Kwa hiyo pale mpaka kuja kupata huduma ilikuwa ni mida ya saa 5 usiku leo. Na tunamshukuru Mungu kwa jitihada za serikali, tumpigia mkuu wa mkoa akatusaidia, akatuletea wanajeshi, akatusaidia kutuokoa. Ndio hivyo.
Hali kule chini ilikuwaje?
Kwa kweli hali sio nzuri, maana kuna baadhi ya wenzetu walifariki. Ilikuwa sio nzuri kwa kiujumla, ilikuwa sio nzuri. Kwa matukio mengi sikumbuki, lakini ilikuwa Sio nzuri kabisa, maana tulikuwa tunakosa pumzi saa nyingine, hatuoni pa kutokea hivyo.
Poleni sana.
Asante. Nadhani ni nzuri kwa sababu bila wao tusingetoka leo, bila wao tusingetoka. Mkuu wa mkoa akatusaidia sana kutuletea wanajeshi, wametusaidia kutuokoa kwa kweli. Naipongeza serikali.
Asante sana, pole.
Asante.
Naitwa Frida Mushi.
Frida Moshi, hebu tuambie hali masimulizi kidogo tangu ilivyokuwa hali ilivyokuwa mpaka mnakuja kuokolewa.
Ilikuwa jana saa 2 kifusi kilidondoka. Kulikuwa kuna ujenzi chini, mwanzoni walikuwa wameweka store. Sasa zile store wakawa wanataka kubadilisha kufanya duka underground. Sasa katika kufanya duka underground wakawa wanabomoa. Ile kubomoa sijajua waligusa wapi ndo kifusi kadondoka. Kwa hiyo tulikaa kwenye kifusi kuanzia jana mpaka leo saa 2 ndo tuliokolewa. Na waliotuokoa ni wanajeshi.
Pengine ukiangalia mpaka tangu mnapata tukio mpaka mnaokolewa, juhudi hizi
Juhudi ni nyingi, serikali ilijitahidi kwa upande wake kutuokoa. Maana toka kilivyodondoka walikuwa wanafanya jitihada za kuokoa watu. Kuna waliookolewa jana kwenye saa 5 usiku na wengine tumeokolewa kwenye saa 2 asubuhi. Serikali imefanya, kwa sababu kama sio serikali tusingeokolewa. Serikali imefanya jitihada zake na tumeziona. Kuhudumiwa, nimehudumiwa vizuri, nimepimwa kila kitu, kwa sababu kilichonileta mimi mguu ulikuwa unauma afu umevimba sana. Baada ya kutoka kwenye kuokolewa nilikaa kwenye kuna ambulance pale, nikapimwa vipimo ndo wakanipa rufaa ya kuja ya moyo kwa sababu ya mguu.
pole sana.
Asante.
Naitwa Witness Clemens Malia. Huyu hapa ni wifi yangu. Tulikuwa tunajisikia vibaya kutokana na alibana kule kwenye kifusi, tukawa tunazidi kumtafuta, jitihada nyingi kumtafuta, tutafanyaje, lakini tunamshukuru Mungu, jeshi la polisi, jeshi la zimamoto, idara mbalimbali zimetusaidia mpaka tumempata ndugu yetu. So excellent.
Yaani kwamba tukio kama hili, wewe kama mtumishi wa kawaida, mwananchi wa kawaida, wapo wanaosema kwamba serikali haijafanya kitu, hamna kilichofanyika. Wewe umeshuhudia, ni kipi ulichokishuhudia?
Seriously, nilikuwa pale tangu hiyo jana asubuhi, usiku kucha. Serikali imejitahidi sana, jeshi la polisi, jeshi la zimamoto, idara zote zimefanya kazi sana usiku na mchana. So sina zaidi cha kuongea zaidi ya kuambia asante sana. Ndugu yangu ametoka salama na naombea Mungu wote waliopo chini watoke salama.
Kwa majina naitwa Dr. Albert Ulimali, ni meneja wa kitengo cha kutoa dawa za usingizi na ganzi, kuhudumia wagonjwa mahututi na majeruhi. Kutokana na tukio lililotokea jana, tumeweza kupokea idadi ya majeruhi mpaka sasa hivi ni majeruhi 7, na jana tuliopokea 4 ambao tumeweza kuwaruhusu wote wameenda nyumbani, tuliwahudumia kwa kadri ya mahitaji yao, walikuwa wanahitaji zile huduma. Kwa siku ya leo tumepokea 3, mmoja tumemlaza ambaye tunaendelea na matibabu yake pamoja na uchunguzi, na hawa tuliowaruhusu kwenda nyumbani tumewapangia tarehe za kliniki, na kutakapotokea tatizo lolote au dharura yoyote iko wazi kuja kurudi kwenye eneo la matibabu. Katika uwekezaji wetu tulionao hapa, tumeweza kuwahudumia wagonjwa wote kwa ukamilifu na bila usumbufu wa aina yoyote. Tuna vifaa vya kutosha pamoja na vipimo vyote vimeweza kufanyika kwa wakati na wamepata huduma kwa wakati. Tunashukuru serikali yetu ya Mama Samia Suluhu Hassan kwa kutuwezesha katika kuwahudumia Watanzania ambao ni ndugu zetu, ni nguvu kazi ya taifa kwa nguvu moja. Na mpaka sasa hivi hatuna changamoto yoyote ya kuhusu vipimo wala dawa za kuwahudumia hawa wagonjwa, na tunaendelea kusubiri na timu yetu ipo Kariakoo kwa ajili ya kuangalia wale ambao wataendelea Patikana na vile vile hospitalini tumejizatiti vya kutosha, tuna vyumba vya ICU vya kutosha, HDU pamoja na emergency yetu imejiandaa kiukamilifu na tuna wodi za kutosha. Pia tunashukuru wote walioshiriki katika hili zoezi, wakiwepo waandishi wa habari wote waliweza kutufikishia taarifa na tumeshirikiana nao wote kwa vizuri. Lakini shukrani za pekee kabisa zimwendee Mheshimiwa mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan ambaye ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nashukuru sana.
Mtazamaji wa Maelezo TV na ofisi ya msemaji mkuu wa serikali, tupo bado katika eneo hili la tukio, na hapa tunaye mmoja wa mashuhuda wa tukio hili. Ajitambulishe kwa jina lake na kisha atuambie historia nzima na eneo zima yaliyojiri katika eneo hili. Kwa majina?
Kwa majina naitwa John Baltazar Mrisho. Kwa kweli jana Jumamosi nikiwa najiandaa kutoka nyumbani nikapigiwa simu na ndugu yangu kwamba jengo alilokuwepo dada yangu anafanyia biashara limedondoka. Kwa kweli nilibidi nichukue pikipiki kwa ajili ya kuwahi eneo la tukio, lakini Mungu mwema, nafika eneo la tukio nakuta bahati nzuri viongozi wa serikali pamoja na zimamoto wameshakwisha kufika kwa ajili ya kuanza utaratibu wa kuokoa watu. Lakini kwa walikuwa wanazuia pia watu ili wasiweze kupata changamoto, nikawaeleza naenda kwa ajili ya nia gani, basi walinisikiliza na nikaweza kuruhusiwa kuingia, na ndipo tulipoanza kuokoa watu. Mungu akasaidia, kuna baadhi ya watu tulifanikiwa kuwaokoa, lakini still ilikopo ni zoezi gumu. Naweza nikasema ni gumu sana, kwa sababu hata mimi mwenyewe nilipofika mwanzoni niliamini kwamba tukipata excavator kwa namna lile gorofa lilikuwa limedondoka, ilikuwa ni sehemu ya kuokoa watu, lakini kumbe la hasha, tungeleta excavator ilikuwa ni sehemu ya kuongeza mauaji. Kwa sababu binafsi dada yangu mimi nimemuokoa leo, yani tunavyosema leo Jumapili, kutokea jana ambayo ilikuwa ni Jumamosi, tuseme ilikuwa ni majira ya kuanzia saa 3, tumekuja kumuokoa leo Jumapili majira ya saa 2 kasoro, ni zaidi ya masaa, karibia masaa 24, na akiwa mzima na anaongea, na mpaka sasa hivi ninavyoongea hapa, Mungu ni mwema, ameruhusiwa, yuko nyumbani. Binafsi kwanza nashukuru Mungu. Alikuwa jambo rahisi, lakini Mungu amebariki kwa sababu kwanza uongozi wote ulikuwa hapa serikali, kuanzia kwenye jeshi la polisi, zimamoto, vikosi vyote, viongozi wakubwa, kuanzia waziri mkuu alikuja na mawaziri wengine, na sio kwamba walikuja tu, bali wamekesha pamoja na sisi, kwa sababu mmoja ya watu wamekesha hapa ni mimi John. Mimi nimekesha hapa mpaka asubuhi ambao tunamtoa dadangu. Na kizuri nachomshukuru Mungu, mtu wa nje anaweza akasema watu walikuwa wanafukuzwa. Ni kweli ukiangalia utasema watu walikuwa wanafukuzwa, lakini lengo kubwa la kuwatoa watu ni kwamba walikopo watu wanakuja wengi wanania hofu pamoja na uwizi. Mtu analenga kwamba yeye anaingia kama kwenda kuokoa, lakini haendi kuokoa, bali anacholenga yeye anaenda kutafuta kama kuna riski. Kwa hiyo ina maana wangeruhusiwa wote, ina maana tungeongeza maafa zaidi. Lakini nashukuru Mungu tulijaribisha kuongea na uongozi, akiwepo DC, tukamwelezea, na mkuu wa mkoa tukamwelezea, bana kuna vijana ambao wanatusaidia pia kwenye kuvunja majengo haya. Kwa hiyo unaonaje kama tukiongeza nguvu washirikiane na hao wataalamu? Walituruhusu katika hali ya utaratibu. Kwa hiyo watu binafsi pia walikuwa wanafanyaje? Wanaruhusiwa kushiriki katika hilo swala, lakini katika hali ya utaratibu. Kwa sababu pia wasingeruhusiwa katika hali ya utaratibu, maafa yangeongezeka zaidi. Na ninavyoongea hivyo, naamini kwamba bado watu wanaendelea kuokolewa hapa na watatoka wakiwa wazima kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, kutokana pia wanapojitahidi kutoboa wanawatumia oxygen, na oxygen zilikopo ni nyingi sana brother. Oxygen zilikuwa ni nyingi mno mno mno. Na sio oxygen tu, mahitaji tofauti tofauti, pamoja na wale watu ambao walikuwa wanafanya kazi walikuwa wanapatiwa pamoja na vyakula ili waweze kupata nguvu ya kuendelea kupambania lile jambo. Na wale watu ambao walikuwa wakipata sehemu ya oxygen wanajitahidi wanatengeneza tundu. Nikiwepo mimi mwenyewe shahidi naona wanafunga maji mbele kwenye solar tape, wanadumbukiziwa kule ndani, kwa sababu wanaongea nao kwa lugha, kwa njia ya kugonga ukuta. Mnatusikia? Unawasikia kwa mbali. Kwa hiyo ukisema ile wanatujibu tunawasikia kwa mbali, kwa hiyo wanachokifanya wenyewe. Maji hayo pokeni mgawane. Kwa hiyo wenye nguvu kidogo wanawapa wale wasiokuwa na nguvu, na hata wale ambao dada zangu mmoja wapo amepona anasema hicho kimewasaidia sana. Baada ya oxygen kuingia kule, Na yale maji kwa tunawatumia yenye glucose yamewapa nguvu, yamewasaidia, na ndio maana wale walotoka ile saa baada ya masaa 24 asilimia kubwa walikuwa wanazungumza, ambao walikuwa wazungumzi kwa ule muda alikuwa ni shock. Lakini walipofikisha hospitali na kupatiwa huduma ya kwanza, kwa sababu huduma ya kwanza ilikuwa inaanzia kuanzia hapa eneo la tukio, lakini walipofikishwa pia hospitali unakuta watu wote wanacheka, yaani uamini kama ni mtu ametolewa kwenye kifusi. Ulikuwa ni muujiza mkubwa sana, na tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tunashukuru uongozi wote wa serikali. Kwa kweli nimeshuhudia kitu kikubwa sana, kwa sababu ni maajabu makubwa la tukio kubwa kama hili, viongozi wote wanakesha hapa, hakuna kiongozi aliondoka. Mimi niwe ni shahidi na namshukuru Mungu kwa hilo. Na hata mpaka sasa hivi nimerudi usiku huu, nimekuja kama vile kushukuru, kwa sababu wanasema hata Yesu alipoponya watu aliuliza ameponya wote, hakuna hata aliyekuja kushukuru. Mimi nimerudi ili hata kama kuna watu wana ndugu zao wapate imani kwamba watafanikiwa, kwa sababu hata sisi tumekaa tukaona wamefanikiwa. Na bado nilivyorudi nimekuta uongozi uko pale pale, bado unaendelea kupambania watu waweze kufanyaje kutoka salama. Kwa kweli na mengi ya kuongea, lakini hili nazidi kumshukuru Mungu, ni kubwa nimeliona. Lakini mpaka sasa hivi hata kama kuna watu bado wana ndugu zao hawajawaona, wasiwaze katika upande wa kuwa wamefariki, wawaze katika upande wa kuwatoa wazima, kwa sababu pia tulizungumza na wataalamu wanasema ni masaa 72 mtu ana uwezo wa kusurvive na kuwa mzima. Na pia kitu ambacho kinafanyika, wanajitahidi zaidi kuingiza oxygen kwenye zile sehemu ambazo wanapata matundu, hata kama hawajajua kuna mtu au hamna mtu, wanaingiza oxygen. Kwa hiyo nadhani ile oxygen itaweza kuwasaidia wale waliokuwepo kule, na tunaamini tutawatoa salama kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Ndio, asante sana.